Heka heka zangu nadhani unazijua.
Ai.
Wewe tena. Mambo, uko poa?
Safi kabisa, niko poa kabisa.
Weekend iwendaje?
Weekend kwa moyo kabisa.
Naona umevaa draft draft. Leo hujapiga ile?
Sijapiga hiyo.
Weekend ilikuwa na mambo mengi sana mtazamaji. Karibu sana, mimi hapa ni Sam Baby na kuwa na ndugu yangu
Mimi wananifahamu kama Deo Mpemba, sote zangu. Kipenda niite kisiki cha mkoloni.
Kigumu.
Kabisa. Aking'oleki kwa panga wala kwa jembe.
Naelewa hiyo. Na hii ni The Gossip Table, sehemu sahihi ambako unapata kujua story nyingi za umbea, story za hapa na pale. Bado tunaendelea, yani huu ni mwendelezo, ni story ya kitaifa kuhusiana na Zuchu. Tulizungumza baada ya Zuchu kujifungua, si ndio? Tukasema kwa nini hatujamuona Esma Mama Dangote, baadaye tukamwona Zuchu kaenda kwa Mama Dangote kupeleka mtoto.
Kabisa. Tena kafanyiwa surprise siku ile.
Tukaona vitu vingine tena, bibi kama vile yaani bibi hakumchangamkia mama mtoto, alichangamkia mtoto mpaka watu wakasema eti mpaka akasalimia salamu hajaitikiwa.
Akuchangamka. Hata pale wakasema kwamba mwanae kamsalimia lakini mama mtu hajaitikia.
Hajaitikia. Sasa tutoke huko, story ambayo imetrendi jana ilionekana Zuchu akiwa pamoja na Tanasha. Tunamfahamu Tanasha ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, wamezaa mtoto wa kiume anaitwa Nasibu Junior.
Kabisa.
Sasa ile video inapoonekana Esma ndio alikuwa anakirekodi. Ilionekana iko familia ya Esma, Esma na mtoto wake pamoja na Tanasha pamoja na Zuchu. Wameenda kumsalimia Zuchu na kumuona mtoto baby girl.
Tuliongea mengi hapa ndugu yangu kuhusu yeye Esma.
Tuliongea aibu tunaona sisi kwanza. Unajua hakuna kitu kibaya kwenye haya maisha kama unakuwa unamzungumzia mtu hajafanya kitu fulani, baadaye kitu akakifanya. Ilianza kwa Mama Dangote, tulimsema kwamba Mama Dangote hajaenda hospitali, hawako sawa, tukashangaa Zuchu katoka hospitali mguu wa kwanza kwa nani?
Hajaenda hospitali kwa mama Dangote.
Kabla atakwenda kwa mama yake. Baada ya hapo tukasema hawa nao wana nini, mbona Esma hajaenda kumwona mtoto? Tukazungumzia kuhusiana na wake wenzie na Zuchu. Zari alipiga simu akatoa pongezi, ndio?
Kabisa tumeona.
Tukasema Tanasha hawezi bwana, Tanasha hana mazoea na Zuchu.
Kabisa.
Aibu tunaona sie, Tanasha kaenda kwa Zuchu kumpa hongera.
Na kweli kaenda pale kampa hongera. Na pale katika ile video pale inaonyesha kwamba yeye Esma ndo alikuwa anashoot.
Yes. Kwa hiyo Esma kawakutanisha mawifi zake.
Na kabisa. Na pale pale tukaona kwamba Tanasha amefurahi zaidi yani.
Ndio, yes.
Kampongeza Zuchu na kaenda na zawadi, kaenda na kikapu kikubwa kina nguo.
Yes. Nilikusikia wewe au Ali Aleni alisema kwamba Tanasha ni mtu mzuri sana.
Ni mimi.
Ni wewe? Nikajua sasa Ali Aleni na Tanasha wapi na wapi. Ndio ulisema ni mtu mzuri sana, yani kivipi?
Yeye ni mtu mzuri sana.
Kwamba kimuonekano au anaonekana ana moyo mzuri.
Ana moyo mzuri, alafu ni binti fulani hivi mzuri kwa muonekano, ni mpole.
Alafu ni mpole. Tanasha anaonekana ni binti fulani hivi mpole. Yaani ni mwanamke ambaye ni mpole, ni msikivu. Hatujui lakini madhaifu yake mengine, lakini ukimwangalia tu anaonekana ni mtu mmoja mpole sana.
Kweli ni mpole sana, na hata pale tumeona kweli amefurahi vizuri sana.
Kwa wanakula zao biriani pale.
Na inasemekana kwamba yeye kabla ya kuja huku ilikuwa anaenda kwanza, anaenda Afrika Kusini kusherehekea birthday ya nani? Ya mtoto wa Diamond ambaye ni Tiffah.
Ya Tiffah. Ehe, ndio.
Sasa mambo kule yamegongana kwa sababu ya visa, wakaamua kwanza wabaki hapa hapa ili waende wapi kumuona?
Ndio.
Waende kumuona Zuchu.
Ndio. Yes.
Na kweli ameenda bwana, amepokelewa vizuri na Zuchu, tukamwona pale anamwandalia chakula pale ndani.
Kumbe sababu ilikuwa ni kwamba Tanasha alipita Tanzania kwa ajili ya kwenda kumpeleka mtoto Nasibu kwa dada yake. Kwamba hiyo isingekuwa safari asinge kumuona mtoto wa Zuchu, asingekuja kumuona.
Hiyo asingekuja kumuona. Kutokana na ile tu ile safari ndio imemlazimu.
Sasa bwana Juma Lokole.
Mbea mwenzetu.
Ila Juma bwana, mimi nimeshuhudia, nimeona Juma kwenye kipindi chake wakati uko live akampigia simu Tanasha.
Na kampokelea vizuri mpaka nimeshangaa.
Kampokelea. Ndio maana nakwambia Tanasha ni mtu mmoja binti msikivu sana. Angekuwa ni mwanamke mwingine asingekubali hata kuongea kwenye simu vile.
Na hata angekuwa masuperstar wetu wa hapa Bongo, muda ule ule angekuwa ameshakata.
Nasikia Unajua kuna wakati Juma anatia hasira. Juma Lokole bwana, sisi ndo katuibulia hili jambo. Sasa mimi kwa mara ya kwanza video niliona imetrend kupitia page ya Juma Lokole. Nikasema kama jambo kalionyesha Juma Lokole basi hili naliamini.
Hivi unaliamini?
Hivi wewe nikikuuliza sasa hivi katika vyanzo vya stori za umbea hivi vitatu, wewe unakiamini kipi? Juma Lokole, Ikari au Maimartha?
Hapa mimi wengi sana namuamini sana kwa sababu yupo mbele na wasanii, yani yuko Bennett na wasanii ni Juma Lokole.
Story ipi ambayo ukiona unaiamini? Kwamba ana mafaili ya wasanii.
Ana mafaili mengi sana. Kutoka hapo sasa tunaenda kwa mama yetu pale, Mai mwenyewe.
Why?
Mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi.
Kabisa.
Kuna swali ambalo aliulizwa Tanasha, sawa, kuhusiana na mtoto kafanana nani? Tanasha akazungumza akasema kwamba mtoto kafanana Nasibu Junior nini, kafanana baba yake, kafanana Tiffah. Sasa nikajiuliza kwa nini kila mtu akimwangalia mtoto anasema amefanana na viumbe watatu, baba, Tiffah na Nasibu. Nila ni huku, Dylan pia.
Na Dylan huko je? Lakini pale tukiangalia ni kweli amemwiga kama Zari. Unajua na yeye Zari jinsi alivyoonyeshwa siku ile tuliona. Akasema kwamba mtoto anafanana na nani? Na Tiffah jinsi alivyokuwa mdogo na babake hivyo hivyo. Naye Tanasha naye tumeona anaongea maneno yale yale.
Hivyo hivyo, yes. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani nasema hivyo? Ni kweli Tiffah na Nasibu Junior ni watoto ambao wamefanana sana na baba yao kiukweli. Kwa hivyo hata kama ikitokea kwamba mtoto wa Zuchu atakuwa amefanana na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, lazima tu mtu afananishe na Nasib pamoja na Tiffah, ni watu ambao wamefanana sana na baba yao. Kwa Nillan hatukatai, ndio kamfanana na baba yake, lakini sio sana kama ilivyo kwa Tiffah ama kwa nani ama kwa Nasibu.
Sio sana.
Kuna sehemu nilipita naingiza kidogo historia. Kuna sehemu nilipita, unajua mtoto wa Hamisa anasherehekea miaka 9 hapo birthday yake, si ndio? Kuna mtu nilikuta ameweka picha ya mtoto wa Hamisa na Esma, akasema kwamba mtoto wa Hamisa kafanana na shangazi yake. Kwa hiyo msilazimishe sana afanane na baba yake. Kwa hiyo kafanana, unajua shangazi ni baba.
Msilazimishe. Shangazi ni baba.
Sasa wewe ukimwangalia kweli nani Dylan anaweza kuwa kafanana na Esma.
Kwa upande wangu pale mimi naona kama hajafanana naye. Ila mimi naona kwamba akafanana na Mama Dangote kidogo kwa mbali.
Mmemsikia huyo? Kwa mtoto wa Hamisa kafanana na Dangote.
Afu kwanza sijaona akipostiwa.
Mara nyingi sana ni mtoto ambaye huwa hapostiwi na familia.
Kwa maana hiyo niseme familia kama wamemtenga fulani.
Inasemekana hivyo. Inasemekana hivyo. Sababu hata kwenye birthday mimi sijaona kama jinsi ambavyo ilivyo, yani vibe ambalo huwa wanakuwa nalo kwa Tiffah, Nillan na Nasibu, huwa ni sio vibe ambalo wanakuwa nalo kwa mtoto wa Hamisa.
Kweli.
Hilo vibe huwa halipo. Kama tunaongopa mtazamaji na wewe shabiki, sema ukweli. Vibe ambao wanakuwa nalo familia ya Diamond kwa watoto hao watatu na sasa hivi wako wanne, ni vibe ambalo wanakuwa nalo kwa mtoto wa Hamisa Mobetto. Sababu hata kama anaweza kutokea matukio mengi ya kifamilia, hatuoni mtoto akiwa pamoja na ile familia.
Kweli hatumuone akiwa pamoja.
Asilimia kubwa just haya, birthday hii hapo, birthday ya Tiffah, umeona ameenda.
Hajaenda
Lakini Nasibu katoka za kutoka Kenya kuletwa kupelekwa kule.
kule.
Lakini huyo yuko hapa hapa Tanzania, sangeongozana na babake. Yaani birthday ameweza kwenda divorce, sembuse huyu mtoto ameshindwa kwenda.
Ndio hapo nashangaa
Birthday ameenda divorce kaambatana na Diamond na watu wengine, ashindwe kwenda mtoto wa Hamisa kwa dada yake.
mtoto wa Hamisa. Alafu sasa kuna, alafu ukifuatilia sasa hivi, ujue watoto wa Diamond kama wewe umefuatilia ama umechunguza, watoto wa Diamond ujue tarehe zinafuatana. Wanaanza mwezi wa 7, wa 8.
Hivi kwani wa Hamisa ni mwezi wa 8?
Wa Hamisa kama ni
Birthday ilikuwa juzi tu. Kwa hiyo Diamond naye yuko vizuri. Sawa. Haya, yuko vizuri. Tiffah mwezi wa 8, mtoto wa Hamisa mwezi wa 8, mtoto wa nani wa Zuchu mwezi wa 8. Tumalize na hili. Hii imekuwa ni nzuri, mimi nimeipenda. Imeipenda sana Tanasha na Zuchu kukutana, sababu tulizoea tu kuona Zuchu anakutana na Zari, lakini sasa hivi kakutana na Tanasha, imekuwa ni jambo zuri sana.
Nadhani
Tanasha ni mwanamke mmoja mzuri sana.
kabisa.
Yes, muelewa pia, na amezungumza mengi na sasa bado yuko hapa Tanzania. Sasa sijui yuko nyumbani kwa nani, yuko nyumbani kwa Diamond kwa sababu Zuchu yuko kwake.
Zuchu yuko kwake pale, pale panaonekana ni kwake.
Asante sana kwako Esma, umetufunga midomo sisi wa Mbeya. Tunakushukuru sana dada yetu. Lakini pia imekuwa ni jambo zuri kama naye ameshiriki kuwakutanisha hawa mtu na mke wenzie. Hapo kuna imekuwa jambo zuri.
Imekuwa jambo zuri kabisa.
Mimi pia nimefurahi. Kwa upande kama mtazamaji, maoni yako ni yapi kwa kile ambacho kimetokea kwa Zuchu pamoja na Tanasha kukutana kwa pamoja na kuweza kucheka kwa pamoja na Tanasha kuona mtoto? Lakini pia maoni yako ni yapi kwa mtoto wa Hamisa, kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake ya kila siku? Drop comment yako hapo, subscribe kama bado hujachagua kama na familia, subscribe YouTube channel yetu, unakuwa umetisha kinyamwezi kule Instagram Bwana Deo.